Neno TBT ni hashtag maarufu kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Twitter na Facebook. Watu wengi huweka matukio yao ya nyuma, mfano furaha, huzuni na mihangaiko ya kusindikiza pengine na hashtag ya TBT yenye maana ya Throwback Thursday. Inasemekana asili ya neno TBT imetolewa kwenye blog maarufu ya viatu ya Nice Kicks mwaka 2006 iliyokuwa na utaratibu wa kuweka picha za viatu vya zamani vya basketball kila ifikapo siku ya Alhamis, wakisindikiza na neno TBT, na utaratibu wao wa kuposti kila Alhamis wakauita Throwback Thursday. Baada ya mtandao wa Instagram kushika kasi, watu wengi zaidi wakaanza kutumia TBT na inakadiriwa hadi sasa imetumika zaidi ya mara milioni 500. So hiyo ni tag ya neno TBT, yani Throwback Thursday, ambalo mara kadhaa watu wengi wamekuwa wanalitumia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na ulikuwa unaelewa nini kuhusiana na neno TBT na chanzo chake cha kutumia siku ya Alhamis? Yo, nimekujuza right now kupitia hapa kwenye YouTube as kama ambavyo taarifa nyingine kubwa zaidi ambayo inaendelea kupa tag wewe kuweza kuifahamu. Sasa kwenye TBT ya Ray the Greatest, Ray Kigosi, kwenye Instagram account yake this time bana, Vincent Kigosi ametumia pics akiwa na rafiki wake wa karibu marehemu Steven Charles Kanumba kwenye ukurasa wake wa Instagram, ikiwa ni kama sehemu ya kukumbuka pia sehemu ya mema ama huzuni au mazuri ambayo yalikuwa yanatokea kipindi hiko ambacho walikuwa pamoja na marehemu the greatest of all time Steven Charles Kanumba. Umenipata vizuri eh? Sasa mwamba bana, kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameposti pics akiwa na marehemu Kanumba akiwa kwenye msosi fulani hivyo wa gharama, msosi fulani hivyo wa kizazi, na kuambatanisha na maneno yafuatayo. Jamaa anasema, da, huyu jamaa yangu ndiye aliyekuwa ananifanya niwe bonge nyanya, maana tulikuwa tunapiga sana menyu. Rest in peace mwanangu, pumzika kwa amani. Throwback Thursday hiyo ya Steven Charles Kanumba ambaye ni marehemu pamoja na Vincent Kigosi maarufu kama Ray Kigosi kwenye Instagram account yake ambayo alikuwa amepost kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Na kwenye comment section naona pia comment nyingi sana za mashabiki, comment nyingi sana za wana wakionekana kuweza kuzungumza namna ambavyo hao watu wawili walikuwa wana click kwenye eneo moja ama jingine. By the way, Jacqueline Wolper anasema hao washikaji walikuwa wanakula sana back on the day katika kipindi hicho ambacho wao walikuwa wanakula. So watu wanaamini kwamba muunganiko wa watu wawili ulikuwa unafanya Bongo Movie kuonekana kuwa na utunzi na video nzuri sana za kazi za sanaa hasa katika eneo la Bongo Movie. So far so good. Mshikaji wanasema kiukweli, yani washikaji walikuwa ni pacha za sana hawa watu. Achana na watu wenye mawazo ambayo yako tofauti sana kati ya Raymond pamoja na Steven Charles Kanumba ambaye ni marehemu kwa sasa. Kwa karibu muongo mmoja sasa hivi wanataja kuwa ni moja kati ya couple ya upande wa kiume kwa maana ya muunganiko mzuri wa wanaume kwenye kazi ya sanaa ambao wanataja kuweza kufanya vizuri sana. Na mshikaji alipokuwa karibu na marehemu Kanumba walikuwa wanafanya kazi kubwa sana, na muda mrefu waliutumia wao kuweza kutengeneza kopo nzuri, yani kopo fulani hivi za maigizo mazuri kabisa. Na wengine wanasema ilipofikia time ya Steven Charles Kanumba kufariki ama kufa, yani kuondoka duniani, si ndio eh? Maana watu wengine hawataki kuweza kupunguza ukali wa maneno kwenye maneno. Wanasema kama ukali wa Ray Kigosi kwa maana Vincent Kigosi nao unaonekana kama kupotea hivi kutokana na muunganiko ambao ulikuwepo baina ya watu wawili. So inabidi watu wanasema kwamba Vincent Kigosi amuenzi mwamba kwa kuzidi kupigania na kuisogeza tasnia ya Bongo Movie mbele zaidi na zaidi na zaidi. Moja ya mipango yao ambayo walikuwa nayo wakati wa enzi za RIP the Great of All Time Steven Charles Kanumba ni kuweza kuisogeza mbele Bongo Movie Industry, lakini bahati mbaya tangu mwamba imefariki inaonekana pia Bongo Movie Industry imedrop na kushuka kwenye kiwango kikubwa zaidi katika movement ambazo zinaonekana kuweza kuzungumzwa zaidi kwenye mitandao. So far so good. Wengine wanasema ni dhahiri kama mwamba ameshuka sana kwenye eneo la utunzi na eneo la uigizaji kutokana na kufa ama kufariki tu kwa mwamba wake, kwa maana mshikaji wetu wa karibu Steven Charles Kanumba. Legends live forever. Inabidi Vincent Kigosi aendeleze hapa mbio za maneno yake ya kuweza kuhakikisha yale makubaliano ambayo yalikuwepo kati yake yeye pamoja na mwamba Steven Charles Kanumba marehemu kwa sasa yanakuweza kwenda kufikiwa. Sasa kupitia kwenye Instagram account ya Vincent Kigosi kuna kitu ambacho kinaonekana kuweza kuzungumza kwa tofauti zaidi katika tag ambayo ipo, na shabiki mmoja ambaye anaitwa Umi Lavi Ameandika comment ambayo inaonekana kuweza kuzua mambo mengi sana, na hata Vincent Kigosi namna ambavyo ameweza kuijibu it is like kama kuna kitu fulani hivi ambacho anaonekana kuweza kutopendezwa nacho kupitia kwenye eneo la ukurasa wake wa Instagram. Umi Lavi ameandika, mnafiki mkubwa, ulikuwa unamchukia waziwazi Kwendra. Kama kweli ni rafiki yako, mlikula wote leo, mara ngapi umeenda kula na mama yake? Hapa mdogo wake kauma mpaka amefariki. Umekaa unakunywa maji tu ili uwe mweupe ang'ae. Kwendra, roho mbaya tu hiyo, ovyo kabisa. Yes, hiyo ilikuwa ni comment ya Umi Lavi ambaye ni shabiki mkubwa pia ambaye anamfuata kwenye Instagram wa kuitwa Vincent Kigosi au Ray the Greatest kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa Ray bana amekuja aka comment kwa kumjibu mwamba kwa kusema, sasa kwani ukiwa na unafiki ama ukiwa na urafiki na mtu mpaka ukale na mama yake, unanilazimishaje nikale na mama yake Kanumba wakati sina njaa? Pumbafu, kajambe mbele huko. Ameandika Ray Kigosi kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Umi Love point yake anasema kwamba Vincent Kigosi bado hajachelewa kwa kuendeza, yani kwenda kuitengeneza ile love kwenda kwa mama yake mzazi na Steven Charles Kanumba ambaye ameonekana kuwa anakosa ile support ya namna moja ama nyingine kutoka kwa wale watu ambao walikuwa wanaishi kwenye tasnia moja ya filamu pamoja na mtoto wake kwa maana ya marehemu Steven Charles Kanumba. Watu wengine wanadiriki kusema kwamba yani ule umoja wa Steven pamoja na Vincent ulikuwa unatengeneza kitu kikubwa sana kwenye movie na wanaonekana pia waliendelea kuzitendea haki sana. Sasa hivi masuala ambayo wanajiuliza ni kwamba watu wengi wanafeli wapi kuweza kufanya vizuri katika hizo movie ambazo zinaonekana sasa hivi kukosa hadhi sokoni. So watu wengine wanasema Vincent Kigosi bado ana heshima yake na hiyo heshima yake bado anaendelea kuitengeneza kubwa sana. Asiendelee kuwashika mkono watu ambao wanaonekana kuwa ni watu ambao hawapendi kuona ule umoja wa Bongo Movie unaendelea kupiga hatua na kuweza kusogea mbele zaidi, kutokana na baadhi ya comment ambazo zinaonekana kuweza kumuattack direct, yani kumpa maneno fulani hivi ambayo sio mazuri direct mshikaji wetu wa kuitwa Vincent Kigosi kutokana na kile ambacho ameendelea kukifanya kwenye ukurasa wake wa Instagram. So watu wengine wameandika ujumbe moja kwa moja kwenda kwa Ray wakisema tunaamini yani kifo cha Steven Kanumba kimemfanya pia mshikaji Vincent Kigosi is like kama kuondoka pia kwenye training tab ya waigizaji ambao walikuwa wanafanya vizuri sana kwenye sanaa ya maigizo katika eneo la tasnia ya filamu kutoka nyumbani Tanzania. Maana sasa hivi watu wengi wanasema kama hamna ambacho wanakifanya nowadays Vincent Kigosi, na hizi ni comment ambazo zinaonekana kama kumkata hivi Vincent kutokana na namna ambavyo yeye anakuwa anaziona kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram katika maeneo zaidi ya eneo moja. Badala yake watu wanasema asizichukulie ni a negative way zaidi, akaze buti, kwa sababu watu wanamkumbusha kufanya kile kizuri ambacho alikuwa anafanya kipindi ambacho marehemu alipokuwa hai kwenye enzi za uhai wake. So inabidi akaze buti na asikwamishwe, mtu yoyote asimkwamishe. Kila mtu ni mkosefu duniani na hakuna aliyekamilika, lakini maneno haya yanapaswa kuweza kumkumbusha katika namna ya kitofauti zaidi ya kuweza kuhakikisha anaifanyia Bongo Movie kitu kikubwa sana. The greatest and the greatest in our one pick, RIP Kanumba. Ushindani wenu kwenye kazi ulikuwa mzuri sana, maana walijituma kutupa kazi nzuri sana, walijituma kutupa sanaa fulani hivi yenye kiwango kizuri sana kwenye Bongo Movie. Ilikuwa ina icon kubwa sana, na wewe unaweza ukawa ni shabiki ama ni shahidi mkubwa sana kwenye kile ambacho Steven Charles Kanumba pamoja na Vincent Kigosi walikuwa wanakifanya. Lakini sasa hivi imekuwa tofauti sana. Malalamiko yamekuwa makubwa sana kwa watu ambao wanafanya kazi kwenye eneo la Bongo Movie. Achana na kazi ya baadhi ya watu ambao wanatajwa kufanya vizuri, ambao utaniambia wewe kwako unahisi ni watu gani ambao wanafanya vizuri kwenye Bongo Movie sectors kwenye eneo la Bongo Movie Tanzania. Though Steven Charles Kanumba marehemu pamoja na Vincent Kigosi, hawa wanatajwa kuwa ni moja kati ya greatest achievers of all time kwenye eneo la Bongo Movie kutoka nyumbani Tanzania. So brother, greatest, kazabuti, achana na watu ambao wanaonekana kutokuelewa maisha ni nini, kwani Bongo Movie tu ndio inakufanya uishi. So you have to kupiga kazi sana ili kuweza kusogea mbele na kuweza kufanya mambo fulani makubwa zaidi, hasa katika eneo la kile ambacho ulikuwa unakifanya wakati mkiwa pamoja na Steven Charles Kanumba. Oya, waigizaji wako wa muda wote ni akina nani ukiachana na Ray Kigosi pamoja na Steven Charles Kanumba? Sasa hivi Duma watu wanamzungumza, Watu wengi wanawazungumza waigizaji mbalimbali. Hebu niambie wa kike na wa kiume kwako ni wepi ambao wanaonekana kuwa ni greatest of all time kwenye Bongo Movie tangu kifo cha Steven Charles Kanumba? Mimi naitwa Mpapuki, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.